Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukamilisha Suratul Balad, na kabla tujaingia sura mpya leo, Surat Shams, tunazipitia aya mbio mbio zote ya Suratul Balad, alafu tuunganishe na Surat Shams. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadha albalad, naapa kwa mji huu, yani Makka, Wa anta hillun bihadha albalad, na ilhali wewe ya Muhammad unakaa katika mji huu. Au maana pili, hili ya hilu mahali, yani ana yuqimu fi, anakaa. Ya pili, maana pili ni kwamba anta halal, umehalalishiwa wewe, ndio kwa maana ikaja baadaye umehalalishiwa saa kusafisha Kaaba na masanamu na kila kitu pekee yake haruhusiwa, tokea kuumbwa dunia na tokea kuumbwa kutengenezwa kwa Kaaba mpaka siku ya Kiyama hakuna kuhalalishiwa kwa mtu yote ila wewe Muhammad. Hii sharafu kubwa sana kwa mtume wetu. Wa anta hillun bihadha balad wa walidin wama walad, na tumeelezea kwa urefu na hapa kwa mzazi na alichokizaa. Viapo hivi jawabu yake ni laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika binadamu tumemuumba huyu mtu katika tabu sana. Ayahsabu an la yaqdir alayhi ahad, hivyo anadhani kwamba hapana yote anayemweza. Anatamba na nguvu zake, anajiona yeye ndo ana nguvu sana. Yaqulu ahlaktu mala lubada, anajisifu bado, anasema nini? Nimeteketeza, sio nimetumia nafaka infaq kwa jambo kheri, nimeteketeza. Nasema nimeteketeza mali chungu zima, chungu ya mali. Ahlaktu mala lubada ayahsabu an lam yarahu ahad, anafikiri, anadhani kwamba hakuna aliyemwona. Ikiwa binadamu wenzio anamuona, kefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa alladhi ya'lamu sirra wa akhfa, anajua alofichika ya siri na alofichika zaidi kwa siri. Halafu aya 8 nasema alam naj'al lahu aynain wa lisana wa shafatain wa hadainahu najdain, haoni ya kwamba tumemjalia awe na macho mawili na ulimi na midomo miwili. Wa hadainahu an-najdain, na tukambainishia, tukamuonesha njia, tukampa hidaya na tukambainishia zote njia mbili, an-najdain. Na tumesema najdi asili yake ni makan murtafi, pahala palipoinuka, na katika miji ya Saudia moja inaitwa Najd, eneo kubwa lile ambalo ni mna milima milima. Wahadainahu najdain falaqtahama al-aqaba, basi haya yote aliyopewa haya kwa kukirimiwa, si ilikuwa afanye nini? Ajitome kwenye nini? Njia ya vikwazo, al-aqaba. Baada ya Najdi juu ndio iko Aqaba nchani juu, ili akiuke kule hapa ndio upande wa pili, fi barri aman, katika amani, peponi na starehe zake za maisha. Falaqtahama al-aqaba, asivunje, akapita akaweza kuvuka kwenye vikwazo hivi, vikwazo vya nini? Vya mitihanati, mitihani aliyopewa binadamu na kuamrishwa afanye mema na kukatazwa mabaya. Haya yote ni aina ya aqaba, aqaba maanawi, maaqaba nini ile kuchukuliwa maana aqaba kama ni pahala ncha ya juu kabisa katika mlima, alafu pia ikatumika kama kwamba ndio nini uzito na ugumu wa nini wa kuweza kukiuka mazito haya na mazonge haya. Falaqtahama alaqaba, akaelezea wama adraka mal aqaba, na nini kitakujuvya, ni nini njia hiyo ya vikwazo vya milimani. Akaeleza bimaana njia gani unaweza ukafuzu ukaipata pepo kwa yale magumu unaoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Biashara Mwenyezi Mungu ghali, biashara yake kubwa. Ndio akasema hapa madraka mal aqaba fakku raqaba, kumkomboa mtumwa. Na wengine wakasema nini? Kumkomboa mtu na utumwa wa deni alikuwa nalo.
Ukamsaidia. Falaqtahama al-aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kumlisha siku ya njaa yatima, yule aliyekuwa yatima, hasa ikiwa dha maqraba, aliye jamaa, au miskinan, au kumlisha maskini dha matraba, aliye vumbini, kwenye vumbi, asiyekuwa na kitu, hahe hohe. Matraba tumeelezea kwamba ni mchanga. Thumma kana min alladhina amanu, baada ya kwamba afanye hivi faku rakaba na kulisha miskini au yatima, alafu baadaye inakuja nini? Thumma kana min alladhina amanu, na awe miongoni mwa walioamini kwa sababu al-iman wal amalu salih ndizo ndio njia za kufikishia kwenye nini, radhi za Mola na pepo yake ya milele. Naam, lazima iwe min al-iman. Al-iman ni kitu cha mwanzo kabisa chenye kutengeneza yote yanayofuatia haya. Al-aqabati zote hizi, vikwazo vyote hizi, uzito wote unalainika kwa imani ilikuwa katika moyo wako. Naam. Thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama, wakahusiana na kusubiri na kuhusiana kuhurumiana, rehma. Mwenyezi Mungu anataka rehma iwemo katika nyoyo za waumini ambao wanataka radhi zangu. Anatuamrisha Mwenyezi Mungu na kutuelekeza kutupa hidaya hii. Watawasa bisabri watawasa bilmarhama. Kama si hivyo unakuwa binadamu katika hasara. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati, iman na amali njema, watawasa bisabri watawasa bilhaq, watawasa bilhaqi watawasa bisabr. Alhaq wasabr, na hapa nini? Tawasa bisabr walmarhama, yote ni katika jumla ya nini? Aina za nini, za haki na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo nini katika amali salih. Al-amal salih ikiambatana na iman, thumma kana alladhina amanu wa amilu salihat wa amilu salihat, chungu zima. La, hapa nakwambia hizo salihat zinaingia katika hiyo watawasaw bisabr watawasaw bilmarhama. Hapo ndo akasema ulaika ashabul maimana. Tumeelezea jana almaimana, watu wa peponi, watu wa kheri, watu wa baraka, watu ambao nini walioelekea wanastahiki kuwa na furaha ya kuweza kuenjoy maisha milele peponi inshallah. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum ulaika ashabul maimana, Allahumma ja'alna min ashabil maimana, Allahumma ja'alna min ashabil maimana. Halafu anasema nini? Walladhina kafaru biayatina, na wale waliokufuru, waliokanusha, waliozikataa ayatina, ikiwa aya zetu za Qur'ani, ayatina ikawa ishara ya ulimwengu wote ulioumbwa, unaona kwa macho yako, namna ja'allahu ainain wa lisana shafatain, macho yako unaona namna gani ukubwa wa ulimwengu. Taiba aliumba vitu hivi, astahiki kutekelezewa yale maamrisho yake, kufuatwa maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Naam. Sasa hizi ayati na mara nyingi hufasiriwa maana zote mbili, Ikiwa ayati za Qur'ani kutoka alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin nas, ayati za Mwenyezi Mungu. Na hizi ayati lazima uziamini zote, hata kipande cha aya usikatae. Toka alif la alhamdulillah rabbil alamin, alif lam mim mpaka qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, maamrisho yote yalikuwa ndani yake ndio hidayah yenyewe. Na anayekanusha moja katika hizi khalas, kafaru bi ayatina. Maana yake nini ukisema aliyekufuru na aya zetu hizi? Yani amekataa jambo moja tu katika maamrisho yake Mola, khalas anastahiki moto. Kisha kuwa min ashabil mash'ama, watu wakorofi, watu nini wanastahiki moto. Watu hawa makafiri, malaika ashabu nini, watu wa shari, watu wa motoni, watu wanaopokea vitabu vyao mkono wa kushoto.
Watu wanakwenda kukaa milele katika moto wa Jahannam. Ulaika walladhina kafaru biayatina hum, wao tu kule hum tumeeleza hakuna hum mwanzo. Ulaika ashabul maimana, kwa sifa hizi walizotajwa pale juu, sifa 6 7 hizi. Lakini je, kuna wengine wanafanya sifa nyingine tena kwa nguvu na imani na ikhlas, na hao pia maana ingelikuwa hum wale, basi wengine wote hawamo, ila watende vitendo hivi. Fakku raqaba, it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatima dha maqraba, miskina dha matraba, thumma kana amanu watawasaw bisabri watawasaw bil marhama. Shuruti hizi zote zitimie, na ikipungua moja haipati pepo. Ingelikuwa hivyo, kama unataka lazima iwe hum hapa, ingie ulaika hum ashabul maimana, hum tu basi ni hao hao watakaoingia humu, hum hao ndio watakaoingia humu peponi. La, Mwenyezi Mungu kawacha bidun hum, bila hum ili, na wengine wasiweza kufanya haya, hawana pesa, hali zao ngumu, hali zao, lakini ikhlas, moyo umejaa imani tupu, wanamcha Mwenyezi Mungu hali ya juu kabisa, wanasali mpaka wanachoka kabisa, mpaka wanasinzia kwenye sala, kwa jinsi jitihada yao katika ibada, katika kila kitu. Anafunga, wengine wanafunga siyam Daud, anafunga siku moja, anakula siku moja. Kwa hivyo watu kama hawa pia bila ulaika hao wanafuata mema, lakini pia wanaofanya na mengineyo yaliyoamrishwa katika Qur'ani hii, katika ayati zetu hizi wanatekeleza pia, wanastahili pepo. Ama wale waliokufuru bi ayatina, ikiwa ayat ulimwengu wote ndio umba huu, anakufuru kwamba hakuna Mungu au binadamu kaanza alikuwa kima au nini au nini, haya yote haya hawa ni ashabul mash'ama, ashabul mash'ama. Na hii ashabu tumeelezea jana, manake ile suhba, ile kugandana na kile kitu ambacho unasahibiana nacho, yani unakuwa nacho, asuhba, wasahibatun wa bani, watoto, mke sahiba, tashabuka fi hayatika, tashabuka anakwenda na wewe, yuko karibu na wewe katika maisha yako, ndio anaitwa sahiba mwanamke. Na sahibatin wa bani hapa hum ashabu watakaoiganda jahannam. Jahannam haiwachi na wao haiwachi, wako hivi sahiba ashab, ndio kwa maana ikatumika ashabu. Ama ashabu almash'ama, watu nini? Watu wa kushotoni, watu wa shari, watu nuksi, watu dhalim, yote shum. Na tumesema shum kinyume na yumna, maimana, yumna, baraka, kheri, nzuri, kitu kizuri kabisa, kitu chenye kustawi na kunawir, na hizi katika jumla maana nini? Alyumna walyamin, kulia, kwa sababu vitu vizuri vyote viko kulia. Hata kupokea kitabu chako unapokea mkono wa kulia. Washuum huyo maana inaleta maana moja shimal, kushoto, na maana nyingine zote nuhsi na kufuru na ukorofi na kila kitu, sifa mbaya zinaingia katika shuum la ashabul mash'ama, sio kushoto tu, na yote yanayofuatia na uovu na dhulma na kila kitu. Ashabul mash'ama alaihim naru musada, juu yake kuna moto, moto uliofungiwa, uliozingwa kila kitu. Fi amadi mumaddada, kule tunasoma aya nyingine, fi amadi musada, fi amadi mumaddada, katika nguzo mumaddada, mumtad ila ma la nihaya, imenyoka imekwenda juu huko mpaka wapi? Mpaka mumaddada, mpaka mumaddada, mpaka basi umekuwa elongated, umekuwa very long, mpaka wapi? Mpaka ndo ma la nihaya, to infinity, au sio? Hakuna mwisho. Sema kuta jela, njoo panda mgongoni na pika panda mgongo wa pili, huyo kachupa kuta akakimbia jela. Tunasikia mambo haya, jela utakimbia, lakini jela ya Mwenyezi Mungu amali mumaddada musada, very well closed, imefungwa kabisa. Hapa tena tukitoka ndio tunaingia katika nini? Katika Surat Shams. Haya, tumetaka kidogo kuunganisha na Surat Shams na hii Surati Albalad.
Na ukitizama moja katika jambo lilokupa kutanabahi kwamba bismillahir rahmanir rahim washamsi wa duhaha, moja kwa moja unaona na hapa kwa kiapo. Ala, kule tumetoka kwenye viapo tumeingia kwenye viapo. Hii tuna tanasub sasa. Sasa namna gani zimenasibiana? Washamsi wa duhaha la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Au sio? Kwa hivyo sura ile inanasibiana na sura hii. Kuna mnasaba mzuri hapa baina sura mbili kwa sababu zote zimeanza kwa viapo. Ikiwa kule vimewapo vitatu au vinne, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin cha tatu wa mawalad cha nne, viapo vinne, kiapo cha mwanzo mpaka cha nne, hapa viapo saba vimekuja. Bismillahir Rahmanir Rahim, washamsi wa duhaha moja, walqamari idha talaha mbili, wannahari idha jallaha tatu, wallayli idha yaghshaha nne, wassamai wama banaha tano, walardi wama tahaha sita, wa nafsin wama sawaha saba. Akaelezea zaidi faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo viapo saba kulinganisha na viapo vinne vya sura iliyopita. Sura hii sura ya Makka imeteremka Makka, Makia, na wanasema biitifaq ulama, wote wameafikiana kwamba sura hii Makia, bali na kushuka kwake ilikuwa ni nambari ya 26 kushuka, ilikuwa namba 26 kushuka kwake. Ina maana kwamba sura hii labda pengine baada ya mwaka wa mwanzo tu ikaanza kushuka hii, min albitha, mwaka mwanzo tokea kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Ikiwa sura hii ameshushiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni namba ya 6, tunategemea kwamba sura hii itakuwa kupita tu labda pengine baada ya mwisho wa mwaka mwanzo, baada ya mwaka mwanzo kuingia mwaka wa pili. Na sura hii imekuja sura baada ya surati anzalnahu fi lailatul qadr, imeshuka hii baada nini suratul Qadr, na kabla surat nini as-samai dhatil buruj, kabla surati as-samai dhatil buruj, yani sura dhatil buruj nini dhatil buruj imekuja baadaye, na kabla yake imekuja nini inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa hivyo sura hizi tatu na utaziona haziko mbali mbali sana, pamoja karibu. Kwa hivyo sura hizi ziko pamoja. Kwa hivyo zote ni sura makia. Aya zake 15, lakini mna mambo makubwa katika sura aya 15 hizi, kama tutakuja kuiona baadaye namna gani hizi aya zenye kuleta maana kubwa sana. Naam, aya 15 aya zake zote fupi, na hii dalili tosha ya kuonyesha kwamba hii ni sura nini? Sura makia. Aya zake fupi, maneno yake mazito, vocabulary yake havijatumika sehemu nyingi, baadhi ambazo zilizotumika hapa utaona kwamba nini vocabulary kila sura kama tunavyosema siku zote ina maneno yake maalumu yalikuwa kwa ajili ya sura ile tu. Kwa hivyo na hii pia ina maneno yake pia. Tutaelezea baadaye inshallah. Kwa hivyo utaona kwamba mihwar al-asasi, al-mihwar al-asasi, lengo la msingi hasa la sura hii, utaona jambo moja muhimu nayo nini? Wa nafsi wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Katika viapo vyote saba kakuambia shamsi wa duhaha wal qamari, utizame unini, ukae uone utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kuumba jua. Tupanza kutafsiri aya tutaichambua zaidi kwa sababu mtu anaweza akafasiri aya Akasema mimi nafasiri Qur'an, akasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, rahman rahim, rehma kubwa kubwa, rehma ndogo ndogo. Washamsi, na hapa kwa jua, wadhuhaha, na hapa kwa mwangaza wake, walqamari, na hapa kwa mwezi, wa idha talaha, ambapo unapolifuatia jua, wa nini, wanahari idha jallaha, na hapa kwa mchana, idha jallaha, unapolidhihirisha, ila akhir. Unaweza kufasiri hivyo, lakini je, umepata faida kubwa? Faida ndogo sana. Kwa hivyo ndio kwa maana tafsiri zetu sisi tunajaribu kusimama katika aya, tuichunguze aya kwa microscope, al-microscope al-ilahi, al-microscope al-Muhammadi, nini Mwenyezi Mungu anasema, nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika mambo haya, ili tupate nini kuona mpaka undani wa ayat, au sio? Ndio raha yake, tupate kujua yaliyomo ndani yake. Hata mtu anaposoma akasikia washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha, hata akisikiliza imamu anaposoma katika sala yake ya maghrib au isha au salatu subhi, pale pale baada ya maana aliyochukua mtu hapa katika tafsiri zetu inampeleka kwenye moja kuconcentrate na sala ile, kwa sababu maana kishajua. Moja katika mambo yanakusaidia katika kuwa hadhir katika sala yako, alhudhur muhimu. Maksi zako unapewa kwa mujibu wa hudhuri yako katika sala, na kila unapofahamu aya kinachosomwa kinakufanya wewe uzingatie zile aya kuliko kuzingatia mambo ya duniani, kwa sababu maanake hapa mtu anafungua duka lake, akifika tu akisema Allahu Akbar, anatizama leo nikishamaliza kusali leo kitu gani kimepungua katika mchele umepungua, niende kwa fulani nikatafute mchele aina gani, sijui kitu gani imepungua. Asi ndio hivyo. Hata akimaliza sala kasoma nini imamu rakaa mwanzo, kasoma nini rakaa pili, hajui. Hata hajui, anainuka watu kakaa Allahu Akbar, tahiyatu ya pili ya mwanzo, yeye kainuka, kwa sababu alikuwa busy, kishafungua duka lake katika sala yake. Lakini unapokuwa hadhir, hudhuru dhihni, akili yako iko hadhir na kufahamu kwako ayati ziko nini, unazifahamu kwa kiasi cha kuweza kufahamu, la kitakuzuia usifungue duka, wacha kwanza duka baadaye. Unafungua mlango wako nini wa imaniyat kwa ajili ya kutaka kusikiliza yale yanayosomwa. Na hii ndio faida jamani, tukaambiwa talabul ilmu faridha, kutafuta ilmu ni fardhi kwa kila muslim na muslim, au sio? Hii ndio kwa sababu nini? Upate kujua katalogi yako ulioumbiwa wewe, ukawekewa na katalogi, unaambiwa tumia katalogi hii. Sasa wewe hutaki kujua kilichokuwemo ndani yake, utaweza kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kweli? Inakuwa magumu, sawa. Kwa hivyo tukitizama sura hii kwanza tunakwenda katika utangulizi, tunatafuta tafuta, tunapekua pekua yale yaliokuwemo. Tumesoma sura yote, sura nini, Surat al-Balad, kama ni marejeo ili tuunganishe. Tumeona kwamba vyote vinaanza kwa viapo, na viapo hapa viko saba. Wa nafsi wama sawaha, hakuna ubaya. Tukazisoma aya mbio mbio. Faalhamaha fujura wa taqwaha qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha. Kwa hivyo mihwar al-asasi, msingi hasa wa nini wa hizi sura, maelezo malengo ya sura hii ni kwamba nini? Baada ya kiapo, tizama malengo siku zote, nini kinafuatia jawabu ya kiapo. Utapata picha ya nini kwa ufupi kwanza, moja kwa moja, kabla hajaendelea kuchambua chambua yaliyokusudiwa. Kwa hivyo hapa wa nafsi wa masawaha, sababu nafsi anaapa na nafsi na aliyoifanya na nafsi ile, akaipa ilham, akaifundisha, akaifahamisha fujura, uovu wake, watakwa na uchamungu wake. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu kitu muhimu, qad aflaha man zakkaha. Ikiwa hapa katika malengo ya sura wahadainahu najidain, sura tuliyopita sasa hivi hapa, maana yake yale qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu, amefanikiwa na pepo yule aliyetakasa moyo wake akatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hidayah akafuata. Waqad khaba man dassaha, na nini, amejikhasirisha hasara, khaba khaibata khasra, amejidhalilisha, amejihizi, khizi wa khaba, kinyume kwamba aflaha amefuzu, khaba amefeli, amekula hasara, khasira. Qad khaba man dassaha, Dasaa yule ambaye nini aliyeiviza dasaa, tutakuja kuelezea na maelezo yake baadaye katika kufasiri sura inshallah. Halafu anakuja kupa kisa cha nini, kadhabat Thamud bitaghwaha, kisa cha Thamud na uovu wao na namna gani idh inba'atha ashqaha, walipompeleka mtu mwovu kabisa. Faqala lahum Rasulullah naqatallahi wasuqiyaha, ng'ombe wa Mwenyezi Mungu, ngamia wa Mwenyezi Mungu huyu na kinywaji chake. Lakini hayo yote yalikuwa kazi ya bure, watu waovu. Fakadhabuhu faaqaruhu, wakamchinja, wamkanusha mtume wao Saleh. Fakadhabuhu faaqaruha. Ni Mungu, tizameni nyinyi Makureshi mufahamu kwamba fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim. Naam, Mwenyezi Mungu akanini, akawateketeza akawaangamiza kwa makosa yao, kwa dhambi zao. Fasawaha, akawafuta kabisa. Wala yakhafu uqbaha. Mwenyezi Mungu anafanya jambo lote wala haogopi nini kitatokea baadaye, watu watasema nini. Hizi sifa za kibinadamu, sifa za udhaifu wa ubinadamu, sifa kifanya hivi vipi watu watasema nini? Na kuna watu wa aina mbili, watu waliokuwa nini scrupulous wa unscrupulous, wanasema ala hajali, atafanya nini afanye, mimi nitatekeleza. Anatufanya jambo haogopi pote mbali, tafesi the consequences yatakayotokezea tutakabili, lakini wacha tutekeleze, wacha tufanye hivi. Watu wanao ujeuri huo na ujabari huo na moyo huo, na wengine sigusi, uoga. Sasa nikifanya hii itakuwa hivi. Ndio sifa zetu binadamu. Mwenyezi Mungu wala yakhafu uqbaha, yatakayotokezea baadaye haogopi Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kwa ufupi tumechukua tafsiri mbio mbio, lakini hasa tukitazama hapa utaona viapo hivi vina mfumo fulani. Tazama, ukitazama hata maneno yaliyopangika, tunaona washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha. Ukitazama sura zote aha, alif he alif alif he alif alif he alif ha? Hii speciality ya nini ya sura hii kwamba fawasil zake mwisho wake ending wake zote zimeishia kwa alif he alif. Sura zote aya zote ngapi? 15. Aya zote 15. Hapa wahdatul fasila wanasema wahdatul alfasila, mwisho aina moja. Na maana nini nasema wahdatul fasila? Wahdatul fasila tadullu ala nini? Ala wahdati almawdu'. Mwisho wa aina moja ni dalili ya kuonesha kumbe na maudhu moja, au sio? Maudhu moja. Ukitaka kujua mfano mzuri kabisa uko na huu, tazama sura ya Mudaththir. Ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Hizi zote zina alaka moja. Anapopewa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalla inuka anza kazi, go ahead, usha sign contract, yalla anze kazi. Miaka 23 tunakupa ya kazi ngumu lakini contract hii ina pesa kweli, lampo money starehe, mna nini, mna kitita cha mali, mali yenyewe pepo, jannat ula asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hiyo peke yake kila mmoja na kitamani hicho, lacha Mtume Muhammad peke yake, salu ala nabii. Kwa hivyo tumeziona basi, kifika pale faidha nukira fi naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir. Alkafir dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu mala mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Zote da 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 alif mad iwad iko hapa. Sasa mfumo mmoja. Kwa hivyo ukitazama wahdat almawdhu, mawdhu inakuwa moja na huku pia mawdhu inakuwa ni moja. La, tutaelezea inshallah kesho biidhnillah baadhi ya nini munasabat baina sura hii na sura al-Balad, ili nini tuweze kupata picha ya utangulizi wa sura hii kabla hatujaingia deep katika nini, katika kueleza hii sura Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.